Naam, bwana, siku ya jana tunakumbuka kwamba Mama Dangote ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, yani ilikuwa ni siku yake ya birthday, na tuliona jinsi kulivyokuwa na heka heka watu wakiwa wanamuishi happy birthday. Tumeona watu wengi sana, hususan Diamond mwenyewe alikuwa yuko studio, ikabidi arekodi video na kumtumia mama yake mzazi, video ambayo ilisambaa pia mtandaoni ikiwa inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anamwimbia happy birthday mama yake pamoja na wakina Stukizi na washikaji wengine kibao ambao walikuwa pamoja studio. Lakini baada ya hapo ni kwamba kitu kingine ambacho tumekiona ni kwamba tumeona wadau, watu wa karibu, wasanii mbalimbali wakiwa wanamuishi happy birthday Mama Dangote. Na yeye mwenyewe pia aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwajulisha watu kwamba ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Aliandika kwamba happy birthday, okay, Mama Dangote yeye aliandika kwamba alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzidi kuniongeza umri, happy birthday to me Sandra. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mama Dangote. Tukaona kina Baba Levo nao pia wakaposti, lakini pia Mama Dangote akaposti tena video ikiwa yuko yeye na wajukuu zake wakina Princess Tiffah, Prince Nillan, wote wamekuja kumtembelea bibi yao katika siku yake ya kuzaliwa. Bwana, ilikuwa ni moment nzuri sana na tumemwona aki have fun, yani akienjoy siku yake ya kuzaliwa akiwa yuko na wajukuu zake. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba siku ya leo tumeona Uncle Shamte na yeye pia amekuja kuposti picha akiwa yuko na Mama Dangote. Uncle Shamte bwana akaandika kwamba katamu kangu bwana, alafu akamtagi pale Mama Dangote akaka emoji mbili za makopa. Kisha baada ya hapo Uncle Shamte akaandika kwamba mimi mumeo na kiwalaza changu, sina mengi ya kuongea hapa, ila acha dunia ijue kuwa nimekwama kwako, yani hata uniambie kesho asubuhi nipande mti wa mwembe nitapanda, na nitahakikisha kwamba kesho hiyo hiyo jioni unakula embe. Alafu akamaliza akaandika happy birthday uwa Mama Dangote. So huo ni ujumbe wa Uncle Shamte kwenda kwa Mama Dangote. Lakini pia tuliona pia kulikuwa kuna ujumbe wa ZUCHU. Huu ni ujumbe wa Uncle Shamte ameuposti siku ya leo, lakini ZUCHU yeye aliposti tokea siku ya jana. Umeona bwana ZUCHU aliwahi mapema kabisa, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliposti awali kabisa, na tunafahamu kwamba ZUCHU na Mama Dangote ni mtu na mkwewe, kwa sababu inasemekana kwamba Diamond na ZUCHU ni wanandoa, wapo katika ndoa, wameoana. Kwa hivyo basi moja kwa moja hii inapelekea kwamba bibie Zuhura ni mkwe wa Mama Dangote. Kwa hiyo obviously ZUCHU kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Mama Dangote kisha kaandika pale happy birthday boss ya Mboka, mama yangu, Allah akupe kila hitaji la moyo wako, furaha, afya na nuru ya maisha, more life mama. Akaweka pale emoji ya makopa kopa maua, then akamtagi Mama Dangote. Umeona eh? ZUCHU aliandika hivyo. Then baada ya hapo bwana ni kwamba Mama Dangote tukaona amekaa kimya. Sasa kama unavyoelewa kwamba kutokana na kwamba inafahamika vyema kwamba kuna hizi scenario au kuna hizi tetesi mtandaoni, watu wakiwa wanadai kwamba ZUCHU na Mama Dangote hawana maelewano mazuri, kuna kaugomvi kanaendelea chini chini. Kwa hiyo moja kwa moja hili ni jambo ambalo likapelekea watu kuhisi kwamba watu wakawa wanasubiri baada ya kumwona ZUCHU amemposti Mama Dangote na kumuishi happy birthday, watu wakawa wanasubiri kuona kwamba je, Mama Dangote atajibu? Kwa hiyo kila mtu alikuwa ametulia katika page ya ZUCHU, watu wanaenda kuangalia kwenye comment section kule chini kama Mama Dangote atajibu au atazungumza chochote baada ya kuwa wished na ZUCHU, na ZUCHU alikuwa amemtagi kabisa Mama Dangote. Umeona bwana eh? Sasa kitu ambacho kimekuja ku happen bwana ni kwamba siku ya jana yote mpaka siku inaisha ni kwamba Mama Dangote hakujibu chochote katika ukurasa wa ZUCHU kuhusiana baada ya ZUCHU kumwish happy birthday, na baada ya hapo watu wakaanza kujadili hilo swala na kusema na kumsema ZUCHU kwamba Mama Dangote kwa nini hajajibu? Imekuwaje? Na Maimartha wa Jesse alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walizungumzia swala hilo baada ya kuona kwamba Mama Dangote hajajibu chochote baada ya ZUCHU kumwishi happy birthday. Maimartha akaandika kwamba Mama Dangote ameshindwa kumjibu ZUCHU post yake ya heri yake ya siku ya kuzaliwa. Umeona bwana. Kwa hiyo ukawa ni mjadala, watu wakahisi kwamba kweli lile bifu ambalo linasemekana kwamba lipo, kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya ZUCHU na Mama Dangote ni kweli lipo au vipi? Maana Mama Dangote kwa siku ya jana baada ya kuwa posted na ZUCHU hajajibu lolote. Kwa hiyo Mimi nikazungumzia hapa Trend TV na tukasema kabisa kwamba Mama Dangote alikuwa yuko busy na wajukuu. Naelewa kabisa kwamba wajukuu kutoka South Africa wamekuja kumtembelea. Sasa kutokana na kumtembelea huko hawezi akawa yuko busy na simu kwa sababu alikuwa yuko busy. Unajua wajukuu lazima wamsumbue bibi yao na nini, na ukizingatia kwamba ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, kwa hiyo sidhani kama alikuwa anajali sana nani amepost. Sasa leo mapema kabisa, leo asubuhi tumekutana na ujumbe, tumekutana na comment ya Mama Dangote katika page ya ZUCHU baada ya ZUCHU kumuishi happy birthday bwana, ni kwamba Mama Dangote bwana amekuja amejibu. Umeona eh? Moja kwa moja Mama Dangote amekuja amejibu ujumbe wa bibie ZUCHU baada ya kumuishi happy birthday. Mama Dangote ameandika hivi, kuna maneno hapa ya busara kabisa ambayo Mama Dangote amemjibu binti Zuhura. Ameandika hivi: amin kwa sote, alafu akapale emoji za mabusu. Ameandika amin kwa sote, yani kwetu sote, kutokana na ujumbe ambao ZUCHU ameuandika kwamba anamtakia Allah ampe hitaji la moyo wake, furaha, afya, nuru na maisha zaidi. Umeona? Kwa hiyo hilo ndilo alilokuja kulijibu Mama Dangote kwa kuandika amin kwa sote, yani kwetu sote. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba Mama Dangote ni kama vile amekuja kuwaumbua watu ambao walikuwa wanahisi kwamba kuna ugomvi au hakuna maelewano mazuri kati yao. Umeona? Kwa hiyo Mama Dangote bwana alichokifanya hapo ni kama vile amekuja kuonyesha kwamba hakuna lolote baya kati ya ZUCHU na yeye. Maana kama ameandika kwamba amekuja kujibu huo ujumbe, hilo linaonyesha kabisa dhahiri shahiri kwamba hawa wako poa. Umeona bwana? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kiukweli. Ni kitu kizuri sana na comment tumeziona nyingi tu. Watu hapa wamekuja wamefurahishwa na hilo, wengine wamekwenda kumchamba Maimartha, maana Maimartha alikuwa anasema kwamba kwa nini Mama Dangote hajajibu. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, huyu hapa amesema kwamba bwana ukosi la kusema Maimartha, kwa anasema kwamba bwana Mai ndio kiongozi wa wale wachawi waliokamatwa Arusha. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment katika page ya Maimartha kwamba mama mtu mzima unaelekea kuwa bibi, umekuwa mbea. Kwa sababu bwana mtu anaandika maneno mazuri kabisa alafu unakuja unajibu short. Kiukweli inauma sana. Sisi kama timu ZUCHU tunaandamana na pia vile vile, mbona ZUCHU hajamuita mama mkwe? Kiukweli mimi sijapenda. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, mwingine anasema kwamba bwana mbona kajibu watu wote waliompongeza. Kwa mtu kwamba bwana acha umbea Maimartha, utakuja kupigwa wewe. Maoni hayo. Mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana kwani mbona dada Mai unatubu sana jamani? Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tunajibu na kureplay kila comment ambayo tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.